Minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhadithu thalithu ashara. Alhadithu thalithu au thalitha. Aya, mtanambia sawa. Hii thalithu au thalitha homework. Sawa. Hadithi ya 13. An Abi Hamzata, imepokewa kutoka kwa babake Hamza Anas ibn Malikin, Anas mtoto wa Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi, khadimi Rasulillahi, ambaye ni mtumishi wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Imepokewa kutoka kwake anin nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmesoma tauhidi? Mmesoma Jawahirul Kalamia? Amini, umesoma?
Ndio.
Unaijua tofauti ya rasul na nabii kwa mujibu wa vitabu vyetu vya tauhidi?
Ndio.
Rasuli ni nani? Nabii ni nani?
Rasuli ni ambaye kapewa ujumbe kisha akaamrishwa afikishe, kwa maana akapewa kitabu.
Na nabiyu
Nabii ni yule ambaye hakupewa kitabu, kapewa.
katwalini vizuri. Leo nakuulizeni mie niko hapa. Nani anaweza kujua katika watu wasoma Jawahirul Kalamia vizuri tu?
Rasuli ni yule aliyopewa kitabu kisha akaamrishwa afikishe, na aliopewa wahi kisha akaamrishwa afikishe, lakini nabii kapewa wahi tu, hakuamrishwa afikishe.
Aliopewa wahi. Moja katika kauli zake, sio lazima apewe kitabu. Ili mtu aukwae urasuli anatokea katika unabii kwanza, ule mutlaka wa kupewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale unapata nini?
Unabii
Unabii. Ukiambiwa wafikishie wenzio, unapata nini?
wa rasuli.
Urasuli. Japokuwa kuna kauli nyingine isiyokuwa hiyo, ziko nyingi. Sawa sawa, eh? Someni mjitahidi, eh? Kila ulichosomeshwa jitahidi ukijue. Kile ambacho hujasomeshwa si lazima ukijue, lakini kila ulichopata bahati kukisikia umesomeshwa. Usikubali kikakutoka, kwa sababu tayari ulikuwa ushapata nini? Kitu mkononi. Na njia gani utumie kisikutoke? Ni kathratul mutalaa, ni kukitwalii sana. Wakati gani? Wakati wote, lakini haswa haswa usiku. Mwanafunzi hatakiwi awe na uradi. Uradi wa mwanafunzi ni kutwalii. Umeelewa vizuri? Unakaa mwanafunzi usiku na tasbihi yako, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sio wakati wako wewe. Itwalii elimu ndio unafanya tasbihi zaidi ya tasbihi. Mwanafunzi hana uradi zaidi ya kutwalii, na kutwalii ni kila siku, sio leo unatwalii kesho unaacha. Na kutwalii sio peke yako, sharti utwalii na wenzako, tena wale watu unaokiri kwamba wamekuzidi. Babu, umeelewa? Ukiona wewe umewazidi wenzio, utwalii nao, lakini tafuta waliokuzidi utwalii nao pia. Wale uliowazidi wafundishe, Wale waliokuzidi uchukue kwao. Alimu nasi man yajmau ilma nasi ila ilmihi. Mwanafunzi mzuri anapata kuwa wanachuoni katika watu ni yule anayekusanya elimu za watu akatia katika elimu zake. Usione tabu kufundishwa na wenzio, usione tabu, utakuwa ndo ujinga. Ndio yale tuliosema jana Man raa nafsahu annahu qad taallama faqad bada jahaluhu. Yule mwenye kujiona kwamba tayari keshajua, siku hii aliojiona nishajua, basi ndo umedhihiri ujinga wake. Man raa nafsahu annahu qad taallama faqad bada jahaluhu. Yule mwenye kujiona mimi najua, sina haja ya kusikiliza wala kufundishwa na mtu mwingine, Ndio siku uliodhihiri ujinga wake. Huyo ndo mjinga mkubwa. Usione haya kumwambia mtu hiki sikijui, akusomeshe. Mmenielewa? Sawa? Haya. Kwa hiyo nendeni mkatwalii vizuri wale waliosoma Aljawahirul Kalamia ya Tauhidi, Inaeleza vizuri jambo hilo hapo. Na maadamu bado mpo hapa, muda mnao, tumieni nafasi yenu vizuri kabisa, taratibu kwa nguvu kubwa, taratibu kwa nguvu kubwa. Taratibu maana yake nini? Hakikatan, pasi na raibu. Kwa nguvu kubwa ni kwa muda wote. Ilmu iwe ndiyo mazungumzo yako, ilmu ndiyo mzaha wako, ilmu ndiyo mapumziko yako, ilmu ndiyo mabishano yako. Yani wewe maneno yako yawe ni elimu. Maadamu uko hapa usitie maneno mengine. Kwa nini? Kwa sababu iko siku hapa hautokuwepo, na bahati mbaya huko utakapokuwa utatamani kurudi hapa, lakini utakuwa ushaingia katika majukumu na mambo mengine hayatokuruhusu kurudi huko. Si mnaona kuna baadhi ya watu wengine wapo hapa wanataka kurudi tuliokuwa nao au muone, lakini majukumu yashawashika. Sasa nyinyi jifundisheni kwa wale. Bwana, umenielewa Alwalidu? Haya bwana. Basi, an Abi Hamzata Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kutoka kwa Abu Hamza ambaye ni nani? Anas ibn Malik, Mungu amridhie, ambaye huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko siku tutasoma tarikhi yake, sawa sawa. Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu. La yu'minu, tafsiri ya neno kwa neno, hatoamini mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu. Sawa sawa, Hii hapa ni nafyul kamali. Watu wa balagha wanasema nafyul, manake la yatimu imanu ahadikum, la yatimu imanu ahadi, sio kwamba anakuwa haamini albata, imani yake haitimii. Nafyul kamali, haikamiliki imani ya mmoja wenu hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayoyapenda yeye kwa nafsi yake. Kile unachokipenda wewe basi kipende hiko ndugu yako naye akimfike, ndio itakuwa umekamilisha imani yako. Sawa eh? Kuna baadhi ya watu wanakataa taawili, masala ya taawili, wanasema hakuna taawili. Hadithi kama hii sijui anaifasiri vipi? Baki watu wengi watakuwa sio waumini, sababu kama wanafasiri neno kwa neno, haamini mmoja wenu, Mpaka ampendelee mwenziwe kile anachokipenda yeye. Watu wengi kwao ni swabu jambo hilo, ni jambo gumu hilo, ni jambo gumu. Kwa hiyo kwa kuwa ugumu ule ndio watoke katika imani ya kweli. Hapa kuna nafyul kamali, maanake haikamiliki, haitimii imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake muumini yale yote anayoyapenda yeye. Tuseme neno kwa neno, la yu'minu ahadukum, semeni,
La yu'minu ahadukum,
haikamiliki imani ya mmoja wenu
haikamiliki imani ya mmoja wenu
hatta yuhibba li akhihi,
hatta yuhibba li akhihi,
mpaka ampendelee ndugu yake muumini
mpaka ampendelee ndugu yake muumini,
ma yuhibbu li nafsihi,
ma yuhibbu li nafsihi,
yale anayoyapenda yeye.
yale anayoyapenda yeye.
Tena la yu'minu,
La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu hatta yuhibba li akhihi,
haikamiliki, hatta yuhibba, mpaka ampendelee ndugu yake muumini
mpaka ampendelee ndugu yake muumini,
ma yuhibbu li nafsihi,
ma yuhibbu li nafsihi,
yale anayoyapenda yeye.
yale anayoyapenda yeye.
Una kitabu?
Kitabu changu alichukua labda kitabu changu.
Aha, bwana, kile kitabu cha huyu bwana mpe. Kitabu kile. Sawa sawa. Ni kuna maana kubwa wakati ukisomeshwa ukatizama kwenye kitabu. Sawa sawa. Wakati tunasoma tizama kwenye kitabu. Wakati natoa maelezo nitizame uso wangu. Nurun ala nur. Haya. Imeeleweka hadithi? Tumezungumzia masala ya imani, Haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake muumini yale anayoyapenda yeye kwa nafsi yake. Sawa? Haya ni miongoni mwa mambo yanayokamilisha, miongoni mwa mambo yanayokamilisha imani ya mwenye kuamini. Mupo? Sawa sawa, eh? Haya. Haya. Kwa mfano nyie hapa wanafunzi unasoma darasani, mwisho wa yote tunaingia katika mitihani, lakini mwenzio mvivu, lakini ni ndugu yako muumini. Je, hadithi inaruhusu maana yake kumwacha akuchungulie katika majibu yako? Ndo maana yake eh? Kwa nini? Kwa sababu ukimpendelea jambo kama hilo utakuwa umempendelea katika mambo ya ghish, ni hadaa. Man ghashana falaisa minna, Mtume anasema. Kwa hiyo hapa nimeleta mfano huo kusudi yale utamkuta mtu anapenda kulewa, Je, ampendelee na ndugu yake alewe? Sawa? Sio sawa. Kuna mwingine anapenda kuiba. Je, ni sawa ampendelee na ndugu yake aibe na amsaidie? Sio sawa. Ni katika kupendeleana mambo ya kheri, kupendeleana. Lakini ndani yake hadithi inatufundisha tusiwe na hasad. Tusiwe na nini? Hasad. Hasad ni kuchukia neema imfikie nani? Ndugu yako, au kutaka ndugu yako alioneemeshwa jambo liondoke. Ile ndio inaitwa nini? Hasad. Hadithi upande mmoja inatufundisha tusiwe ni mahusadi, kwamba unataka uwe shekhe wewe tu, mwenzio asiwe shekhe. Unataka uwe na mali wewe tu, mwenzio asiwe na mali. Unataka uwe hodari wewe katika mambo fulani na kutajika vyema vizuri wewe tu, mwingine asiwe hivyo. Hadithi inakataza husda. Sawa? Husda ni kutaka neema aliyokuwa nayo ndugu yako ifanyaje? Imuondoke.
Wengine akasema sio kutaka, ni kule kuchukia tu neema ya ndugu yako. Maana ni vitu viwili tofauti. Kuna kutaka neema ya ndugu yako imuondokee na kuna kuchukia neema aliyopewa nayo nani? Ndugu yako. Kanipata kofia nzuri ukachukia, kwa nini kapata kofia nzuri huyu? Husda ndio hiyo inaanzia hapo. Na ni kitu kibaya sana. Ni kitu alhasadu taakulu alhasanati kama taakulu naru alkhataba. Hasadi ya mtu inakula na inaondosha mema na mazuri na thawabu za mtu kama vile moto unavyokula kuni na mbao kavu. Msiwe watu wa husda. Ingia katika kamalul imani, mwambie Mungu akuneemeshe na ndugu yako pia afanyaje? Nasema hayo kwa sababu ugonjwa wa husda hasa wenyewe ni mashehe. Zipo hadithi nyingi, yapo mazungumzo mengi kabisa kabisa, sawa? Kwa hiyo msiwe hivyo. Moja katika vitu tunavyosoma katika faida ya hadithi hii ni kwamba hatutakiwi tuwe na nini? Na husda, sawa? Kwa sababu ukiwa na husda ndio tayari ushatoka katika ukamilifu wa nini? Wa imani tena. Lakini ni hadithi inayoonyesha uhakika wa dini ya Kiislamu. Hakuna msomi wa aina yoyote wala profesa wala dokta wala nani alioweza kueleza kina cha mahaba zaidi ya hadithi hiyo. Hayupo. Kwamba nini mapenzi? Nini? Hadithi hii imemaliza mapenzi. Kwamba kupenda kwa hakika, kupenda kwa ni kumpendelea mwenzio kheri tu, ndio kupenda. Unakuta mtu anakuambia bwana fulani mimi nampenda sana. Haya, umempendelea kheri gani? Unapenda zikupate wewe tu, unapenda kuwa naye, lakini sio unapenda maendeleo yake. Basi hata kwa mke na mume, mtoto kwa babake, baba kwa mtoto, shekhe kwa mwanafunzi, mwanafunzi kwa shekhe wake, raisi kwa raia, raia kwa rais wao. Kina cha mapenzi ni hiki hapa, ni kupenda kile ulichokipata wewe. Bwana chukua kitabu hichi Messi, mimi Mungu atanipa kingine. Nani anafanya hivyo? Nyie wote mko hapa mnatumiwa pesa na wazee wenu. Siku ulopata Athmani umemkumbuka Walidi? Ittaqillah. Unawakumbuka? Jamani, mmenielewa ninachokisema? Yaani hadithi inaelezea hakika ya mahaba. Hakika ya mahaba ni kujivunja vunja wewe na kumjenga mwenzio. Ni kujikata wewe na kufanyaje? Kumuunga mwenzio. Ndio hakika ya nini? Ya mahaba. Yaani mahaba hata mtu kwa mkewe, umeelewa vizuri eh? Au mtu kwa mumewe, au mtu kwa rafiki yake, ni kufikia katika hali hiyo. Yaani wewe kama vile haupo, mwenzio ndio yupo, kama walivyofanya watu wa Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Unaona? Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Unaona? Wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sika eh? Waman, jawabu lake sasa hiyo. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Lakini sio amini tu ya utamu utamu. Sharti uweze kujimaliza kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Mpo wanangu? Ukimpenda mtu basi mpende au penda apate yale ambayo kwamba wewe unayapata.
Kinyume cha hivyo utakuwa mnaongopeana tu. Sahihi ya Imam Muslim anasema la tatahaqqaqul mahabbatu hatta yaqula ahaduhum lil akhari ya ana. Allahu akbar. Hayahakikishiki mapenzi haya wala hayathibiti mapenzi kwa wawili mpaka mmoja katika wawili wale au kila mmoja amwambie mwenziwe mimi, ya mimi. Yani akitaka kumwita jina lake yule alisahau, ajikumbuke yeye. Kama mimi nataka kumwita Athmani, rafiki yangu mwite Walidi, na yeye akiniita mimi aniite Athmani au mimi. Umeelewa vizuri? Manake mimi na wewe kitu hiki, hakuna mimi hakuna wewe, tubadilishane mpaka hayo majina. Asubutu. Msikilize Imam Shafi, nimeuvuta ubeti huu. Anasema inna akhaka alhaq man kana ma'ak, ndugu yako wa kweli ni yule aliyokuwa pamoja nawe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak, ni yule ambaye kwamba anajidhuru yeye ili akunufaishe wewe. Mnanielewa vizuri? Akasema waman idha raibu zamani sadaak, na yule ambaye wakati mashaka ya wakati yanakugonga gonga na kukuvunja vunja na kukumaliza, shattata fika shamlahu liyajmaak, anajivunja vunja yeye ili akukusanye wewe. Simeleka? Inna akhaka alhaq, hakika ndugu yako wa kweli, mankana maak, ni yule ambaye kwamba yuko pamoja na wewe wakati wote. Waman yadhuru nafsahu liyanfaak, na yule ambaye anajidhuru yeye ili akunufaishe. Waman idha raibu zamani sadaa, na yule ambaye wakati zama na matatizo ya zama yanapokubana wewe na kukugonga gonga na kukutoa katika mipango, shattata fika shamlahu liyajmaak, hujikatakata yeye ili akukusanye wewe, hujivunja vunja yeye ili akukusanye wewe. Yupo mtu huyo? Ndio hapo anapothibiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basharun la kal bashar. Basharun kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza hayo, aliweza. Sawa. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, ndio azizun alayhi ma anittum, muonapo, harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume yeye sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma anittum, linamtia tabu jambo linatuumiza sisi. Ukiamka wewe unaumwa kichwa, yeye anaumwa zaidi. Mnayasoma haya ili mpate kufanyaje? Kuyafanyia kazi, muwe nayo. Na maswahaba na watu waliopita wamefanikiwa kwa sababu hiyo, waliweza wao kufanyia kazi haya. Kuna kisa kila siku na kuhadithieni. Moja ya jeshi la Waislamu lilitoka kwenda kupeleka kalimatu tauhidi upande wa pili. Njiani ikafika pahala lazima wavuke mto, na watu wa kule walivyosikia Waislamu wanakuja wakajipanga wawapokee kwa vita, wawapige, wawaue. Umeelewa? Waislamu walipofika pale kwenye kuvuka ule mto hawakuwa na mitumbwi, lakini amiri waliokuwa nayo wakati ule akawaambia tuogeleeni tuvuke upande wa pili. Wakajitosa kwa kufuata amri ya nani? Ya amiri wao. Katikati ya mkondo mmoja miongoni mwao mizigo yake ikachukuliwa na maji, akapiga kelele, al-inaa, mizigo yangu jamaa, vyombo vyangu. Wenzake wote wakaacha kuendelea kuyakata maji na kuogelea, wakazama kwanza kutafuta mizigo na vyombo vya mwenziwe. Wakatafuta kwa kitambo, mmoja akayapata, akasema hii hapa mizigo yako, twendeni. Umeelewa vizuri?
Maadui wa upande wa pili walivyoiona hali ile wakasema, fa idha kana hadha halu inai ahadihim, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa hii ndio hali ya chombo na mizigo ya mmoja wao, waliacha kuogelea kwanza, wamehakikisha wapate mizigo ya mmoja wao kisha waendelee na safari. Itakuwaje tutakapothubutu kuua nafsi ya mmoja katika wale? Si tutakwisha sisi? Wakakimbia wale maadui. Sisi sasa hivi Waislamu hatuna hilo, ni vita tu. Ili uone raha shati umbomoe umvunje mwenziwe. Cha ajabu hata hapa madrasa hapa mko vikundi vikundi, hapa vikundi vikundi, hapa marufuku hapa. Wote nyinyi jina lenu Tadhamun, jina lenu hapa wote jina lenu sema nahnu kulluna tadhamun. Semeni tena nahnu, sisi wote ni tadhamun, wote hapa. Hakuna huyu katoka Bukoba, huyu katoka Tabora, huyu katoka Kondoa, huyu katoka Kilwa, huyu katoka Masasi, mwingine katoka sijui Buguruni. Kulluna tadhamun, wote mmekuja kunifata na mimi nimejisahau, najikuta mimi ndio nyinyi na nyinyi mwe ndio mimi. Tufanye ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atauliza, aina almutahabuna fiya, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu mimi? Wewe utaki hilo? Utaki? Wako wapi waliopendana kwa tutajitokeza tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Lakini pia kwa angalizo, kupendana kwa ajili ya Allah, mwanamme kwa mwanamme, mwanamke kwa mwanamme, kwa mwanamke, kupendana. Hakuna wewe hapo unapendana na mtu una chati chati naye alafu unaulizwa vipi sasa, huyu ni ukhti fillah. Una chati chati naye katika Facebook, huyu ni nani? Huyu ukhti fillah. Hakuna hiyo. Huyo atakuwa ukhtuka fi shaitani. Ukhtuka hakuna. Yani mpendane na kupendana kwenyewe katika misingi ya haki, msaidiane. Wataawanu ala albirri wala taawanu ala alithmi. Shufu hadha, wataawanu ala albirri wataqwa wala taawanu ala alithmi, kwa mapenzi ya hali ya juu. Mwenzio akiumwa msaidie, ukimwona hajui usimcheke. Mimi nilikuwepo kama nyinyi, ipo desturi hiyo, fulani hajui nahau unamcheka, fulani hajui fiqhi unamcheka, fulani hajui tajwidi na tauhidi unamcheka, fulani hajui sira. Ala, usikubali, mwambie bwana, umekuja hapa wewe na mimi kitu kimoja. Wewe umesoma vitabu vingapi? Ah, mimi nimesoma vitabu 6, mimi mwenyewe nimesoma 10. Basi kwa hivi vinne pia na wewe uvijue. Umeelewa vizuri? Faida yake kubwa. Kadiri ukimsaidia mwenzio, Mungu anakusaidia wewe mara 8. Mimi siri yake nimekuwa hivi na uchache nilokuwa nao kwa sababu ya kuwa sitaki mtu anayenizunguka awe hajui. Siri yangu ilikuwa kubwa ni hiyo. Ukikaa na mimi hujui, naona tabu. Sharti ujue ili tupate kuongea maneno ya pamoja tunayoelewana. Turudie hadithi. La yu'minu ahadukum,
La yu'minu ahadukum,
haikamiliki imani ya mmoja wenu,
haikamiliki imani ya mmoja wenu,
hatta yuhibba li akhihi,
hata yuhibba li akhihi,
mpaka ampendelee ndugu yake,
mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi,
ma yuhibbu li nafsi, yale yale anayoyapenda yeye kwa nafsi yake.
yale yale anayoyapenda yeye kwa nafsi yake.
Tumeelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, nasi tuwe katika hao, tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tunasaidiana. Na hadithi hii leo inatutosha sana, wala tusiongeze hadithi nyingine. Kinachotakiwa ni kwenda kufanyia kazi, na nataka nione kuanzia kesho mwenzio wa swali, wewe unakuja kuniambia huyu, unamwambia twenda kaswali. Ile kitendo Athmani nimwambia kila soswali niripoti, kuna watu wanamchukia yule. Yuhibbu li ikhwanihi ma yuhibbu li nafsi. Sawa, mmenielewa vizuri? Ukiona mtu akabana twende kaswali, mpende kwa sababu yeye amekupendea kheri. Amka tukatwalii, mpende. Wewe unampenda mtu aliyokuamsha ukale, umpendi anayekuamsha ukaswali.
Tena unagombana kabisa, mbona mmekula mimi hujaniamsha? Anza kugombana, mbona mmeswali mimi hujaniamsha? Amin. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu atawajalia kila la khair. Mwenyezi Mungu atawafungulia mambo yenu. Hairudieni kwa mara ya mwisho kwa sauti moja. Kuanzia mwanzo, an Abi Hamza.
Anas ibn Maliki, Anas mtoto wa Maliki radhiyallahu anhu,
Rudieni radhi za Mwenyezi Mungu.
radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, yale anayopendelea nafsi yake,
Yale anayoyapenda yeye.
yale anayopenda yeye.
Wallahu wa rasuluhu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabati lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqna wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar, rabbana aslih lana kulla shuyun wa akhirna bir ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa afa, mustajib da'awati, rabbi fahimna uluma bi rasulillah, wahlul anna al-mushkilati. Ile hadithi yenyewe ile ndio inaitwa riwaya. Sawa? Sanadi, ile njia ya mapokezi mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko sanadi ngapi? Kuna sanadi moja ikifuatiliwa maruwati wake wamefikia daraja ya hadithi gani?
Sahihi.
Sahihi. Na sanadi ya pili marawi wake wamefikia daraja za hadithi.
Hasan.
Sasa hapa swali ni ipi hadithi hasan na ipi hadithi sahihi? Haya, jibu sasa.
Hadithi sahihi.
Simama basi bwana, wewe kama mwana chuoni.
Hadithi sahihi.
Maswali kama hayo nataka uulize kila siku eh? Hawa tujue wanasoma kweli au wanatuzingua. Bwana nenda kawaita kina Hamza, sio anakimbia. Waje hapa.
Hadithi sahihi ni ile ambayo imekamilisha sharti tatu. Hiyo ndio hadithi sahihi. Awalu, kwa ushahidi wa beti, awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzza au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Hiyo ndio hadithi sahihi. Lakini pia hadithi hasan ni ile ambayo iko chini ya hadithi sahihi kidaraja, kwa maana kule kuna tamamu dhabt katika hadithi hasan, lakini huku katika hadithi hasan kuna hafifu dhabt.
Mtakoma. Si mnataka kusoma?
Wal hasanul ma'rufu turqan waradat rijaluhu la tuswa ishtaharat.
Alafu ukimaliza muulize umefahamu? Sio unatuimbia imbia tu hapa.
Kwa hiyo sasa kule huku wale marawi wake ni kama hadithi sahihi. Sasa huku rawi wa huku wa ana hafifu dhabt, Ule wa sifa tatu. Sifa ya kwanza ni ittisalu sanad,
Maana yake
kuungana sanadi, kuungana kwa sanadi. Kwa maana imeanza an mpaka an nabii sallallahu alaihi wasallam.
Haijakatika katikati. Ya pili.
Lakini itisal kuluuhu min ashudhudhi, kutakata kwake hiyo hadithi na ushadhi.
Tatu.
Tatu ni kuluuhu min al-illa, kutakata kwake hadithi hiyo na
Nimemkuta Sheikh Binyamini na Parago tu basi, wengine sio.
Mlete Binamini, namtaka. Kaa hapa. Kaa hapa Binamini, nini? Unauza nini? Embe? Si embe hizo?
Hapana, si.
Kaeni hapa. Yaani hapa ni kufanya kazi tu.
ya nne ni tamamu dhabt, na ya mwisho
Bwana, hapa kuna swali kauliza yule. Hadithi dama yaribuka ila ma la yaribuka imepokewa na mapokezi hawa, imenukuliwa na wanachuoni wawili. Kaa babu wewe umebabaika babaika kidogo. Imenukuliwa na wapokezi hawa An-Nasai na Tirmidhi. Sawa sawa. Lakini Tirmidhi kasema hadithi ile ni hasanun sahihun. Babu kule unaitwa nani? Musa. Basi Musa. Musa unajua Kiswahili? Wembe. Sasa babu Wembe kasema hivi. Kasema ndio nini sasa naelewaje hadithi hiyo hiyo moja hasanu, hadithi hiyo sahihi? Vipi mambo haya? Sasa bwana akajaribu jaribu kidogo. Mjibu kule. Mimi niko vizuri sana masala haya. Nimesoma miaka kama 40 iliyopita. Inafika. Bwana inafika Sheikh. Alhamdulillah. Kwa sababu tangu nirudi hapa, mimi tangu nitoke chuoni, huu ni mwaka wa 33. Tangu nitoke chuoni. Mwaka wangapi? Na sijasahau bado. Sasa ukichukua na huko niliposoma huko, miaka 40 Sheikh inafika. Sawa sawa eh? Alhamdulillah, kumbe karibu nakufa alhamdulillah. Haya. Mimi niko vizuri masala. Yule bwana Musa kauliza. Huyu Tirmidhi kasema hadha hasanun sahihun. Msaidie vipi? Kaa kasimama hapo hapo, mtu mmoja amekaa na hapo hapo amesimama. Vidani la yajtamiani aya tajammui. Na nyie mkikaa vitu kama hivi ndio unavyotaka hivi. Vichwa vyenu. Kama mwezi narudia tena, chips zinawahitaji. Wako wengi tu wanatakiwa kuuza. Leo nimepita feri nimekuta wavuvi wachache. Ndio maana huku samaki hakuna. Twende. Wallahi kama uwezi na waruhusu wa kuzomea.
Subhanallah.
Jamaa jitayarisheni kuzomea. Jitayarisheni. Ndio kusoma. Ndio kusoma. Kusoma nimesema kusoma lazima ufanye. Uhifadhi. Hasanun sahihun. Sheikh Mohamed, mambo haya si mambo yako haya? Saidia kidogo bwana. Mohamed kasoma, nimemsomesha vitu hivi zamani kabisa. Lakini na wasiwasi alivyooa tu basi kasahau.
Yaani sasa shehe hapo mimi.
Mimi bwana hata yule kule anauliza.
Sheikh Musa.
Na
Hebu jaribu nikusikilize mwenyewe sasa. Uliza tena.
Swali lako.
Uliza tena.
swali langu nasema hivi, hadithi hii mwishoni zimeonekana kuna hukumu mbili, aidha inaweza ikawa ni hadithi nini, hadithun hasanun au sahihun.
Akasema hasanun sahihu tu. Hiyo au ipo hapo.
Hapana, hasanun, hadithun hasanun sahihun.
Sasa mbona unabadilisha tena? Ndo nini sasa?
Vipi hiyo hadithi moja inakuwa yenyewe ni hasanun na hiyo ni sahihun?
Na hiyo hiyo ni sahihi.
Sheikh, hapo mimi nilichokielewa ni kwamba
Kule kule.
bwana, hiyo hadithi kuna mapokezi imepokelewa hali ya kuwa ni sahihi, kwa maana imetimiza zile sharti tano za kuswihi hadithi. Na kuna upande imepokelewa hali ya kuwa ni hasan, kwa maana ya kwamba pia ni sharti zile zile tano, lakini katika wale wapokezi wake wamekosa tamamu dhabt. Manake mpokezi wake hana tamamu dhabt.
Maana yake nini tamamu dhabti?
Tofauti. Manake ni kule kuhifadhi ambako kumetimia.
Rudi.
Lakini katika upokezi mwingine imepokelewa hali ya kuwa ule mpokezi wake ana sharti nne, lakini pamoja na sharti nyingine ambayo Ni udhibiti, lakini ana tamamu dhabt mpokezi mwingine, na mpokezi mwingine amepokea hali ya kuwa huyo aliyopokea kwake hana tamamu dhabt, ana sharti nne nyingine, lakini hifdhi hana tamamu dhabt. Kwa sababu tukisema hadithi hasan na hadithi sahihi utofauti wao ni mmoja. Utofauti wao unakuja kwenye kwamba mpokezi wa hadithi sahihi anakuwa ana tamamu dhabti na mpokezi wa hadithi hasan anakuwa hana tamamu dhabti, ana hafifu dhabti.
Ana hafifu dhabt. Kwa hiyo maana yake imekuja kwa njia mbili.
Mbili.
Umeelewa vizuri? Yaani hiyo hadithi kama nilivyosema ina sanadi hizi. Sanadi moja ukiifuatilia inagota kwamba hii hadithi hii ni sahihi. Sawa sawa? Wapokezi wake wamekamilisha zile sharti tano ikiwemo tamu dhabti. Sawa sawa? Lakini njia nyingine wapokezi wake wamekosa hii kutimia kuhifadhi. Sawa sawa? Hiyo moja katika maana yake, nawasaidia. Maana yake ya pili, mpokezi inawezekana huyu Imam Tirmidhi aliposema hasanun sahihi, inawezekana kwamba ye ana shaka, je, hadithi hii imefikia daraja ya usahihi au bado ni hasani? Hiyo ni ya ngapi? Ya pili, kwamba inawezekana haina sanadi ngapi? Sanadi yake ni moja tu, lakini mpokezi wa huwa Imamu Tirmidhi ala annahu yashuku hal balagha hadha sanadu ila darajati siha au baqiya fi darajati alhasan,
Allah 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 Allah.
au ina sanadi mbili, sanadi moja inaifikisha katika usahihi, sanadi nyingine inaibakisha katika uhasan. Ndio maana yake. Sawa sawa. Ya hifadhini haya, mwayajue, jitahidi ili mkenda huko kuonja kusoma baada ya kupanda ndege huko, mkirudi kama nilivyosema jana, mtu laumu kwa yale mengine, lakini kwa haya mkifika kule nyie nendeni mkapasi, nendeni bwana, sikutoka hapa una haja kwenda kusoma juu zaidi, juu juu kabisa, nenda kasome. Tumeelewana eh? Lakini ujue kwamba mimi na maneno nilikuwa nawaambia zamani akina Muhammad Abu yule pale, Abdallah yuko wapi? Abdallah Simoni yule, Abdallah yule, wengine nilikuwa nawaambia wakati tukiwasomesha, ukisikia fa'ilun marfuu dunia nzima, hakuna failu marfuu Tanzania tu, kwamba ukifika Kuwait failu majururu, hakuna. Kwa hiyo julia huku huku, ukifika kule ukajue mengine kama yapo, lakini kuhusiana na failu ala annahu marfuu uwe
Shamaliza.
ushaelewa. Furudhul wudhui sita, ujulie huku huku, sawa sawa. Sharti za kuswali 18 julia huku huku, sijui umeelewa vizuri. Zijue ni kama nilivyosema jana vizuri, afu ukiondoka unaondoka na kitu fulani unacho, kingine unaenda kuwekea juu tu, sawa. Na kusoma hapo sasa, tizameni, mtizame mimi. Kusoma ni huku chini kabla ya juu. Watu wengi wanadhani kusoma ni kule kule juu, hutaelewa ikiwa huku chini umekosa msingi. Hutoelewa, sikuogope mtu. Utakuja hapa utatuvuruga tu, mwisho wake utafikia kututukana, kwa sababu umepoteza muda wako kwa kujua kwamba mimi nataka kwenda kusoma juu, huku chini wewe ukafanya kadhaa. Soma hii vizuri tu. Abeti nimewasomesha wal hasanul maarufu.
Turqan waqadat rijaluhu la kasahih.
Kwanza umehifadhi wewe Baikuni?
Ndio.
Hebu hifadhi beti mbili tatu nikusikie. Umeona kisha sawa.
Beti ngapi?
Unazotaka wewe?
Awwaluha sahihu wa huwa mattasal.
Nataka mwanzo uanze. Hiyo maki sasa mtu kaanzia kwenye kiuno, ushawahi kumuona huyo atakuwa jini tena huyo. Au kilema. Mtu anaanzia kwenye kichwa anakuja kusona. Anza mwanzo, inaanzaje Baikuni? Mnongoneze basi kidogo.
Alhamdulillah bismi Salliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh au yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi wal hasanul ma'rufu turkan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat.
Aha. Mhm. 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 Ndio umemalizia hapo. Twende tu. Baikuni haijeshi hapo. Twende babu.
Rijaluhu la kasahihi ishtaharat wa kullu ma an
Aha, twende.
رتبة الحسن كسر فهو ضعيف وهو أقسى من كثر
rutbatil
Mm.
wa ma
وأضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكي
Mm. Mm.
wa mursalun
منه صحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط
Mm. Mm.
wa kullu ma lam
يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال
Mm. Ndio.
wal
والساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل ممن فوقه بعن وأن والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف
Mhm. Twende. Ndio. Ndio. Aha. Twende.
wa ma yukhalifu
وما ثقة به الملا
Wama yukhalifu thiqatun bihil mala fashazu wal maqlubu.
الشاذ والمقلوب قسمان تلا إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمتن قسم.
Twende. Aha. Ngoja. Nataka niwaambie kitu. Usidharau hicho, ukaona kitu kidogo. Ah, baikuni baikuni. Yani pigana uijue, uihifadhi in and out, nje ndani, unaijua vizuri. Na madamu bado niko hai, tunaonana onana hapa, usiwe mvivu, niulize hii maana yake nini, mimi nitakwambia kwa kiasi ninachokijua. Iweke into your keen consideration. Wallahi wa billahi ni ilmu ya juu sana. Wa kullu ma an rutbatil, nasemaje?
وكل عن رتبة الحسن كسر فهو الضعيف وهو أقسى
Fahuwa dhaifu wa huwa aqsaman. Niambie maana yake nini fahuwa dhaifu wa huwa aqsaman kathur? Mimi nitakwambia. Alafu wewe ifanyie kazi uone itakavyokuwa inanyumbulika, na usikubali ukafanyaje ikakutoka kama hivi unavyoona mimi. Wama yukhalifu thiqatun bihi almala fashazu wal maqlubu.
الشاذ والمقلوب قسمان
Hapo ushasoma hadithi shazi, ushasoma hadithi maklubu na hayo mafungu yake mengine mawili. Ndio hiyo hiyo utakayosomeshwa hapa, na ndio utakayoenda kusomeshwa Jamiatul Islamia, utakayoenda kusomeshwa Azharu Sharif, utakayoenda kusoma wapi Sudani, utakayoenda kusoma Malaysia, ndio hiyo hiyo. Ndio sasa punguza muda wa kule ukifika kwa kusoma vizuri wapi huku. Kule unakwenda unachukua doktora yako unakuja hapa, kama utaweza kufundisha haya. Mara nyingi mkirudi mnakuwa mnashindwa kufundisha, mnatafuta kuajiriwa. Basi unaajiriwa tena, ndo tunakuona sura yako inaanza kukonda. Sawa? Narudia neno la msingi, usidharau. Hivi kuna watu wanatamani wayajue hayo sasa hivi, lakini hamna muda, umeshapita. Yashike hayo pamoja na uchache wake, lakini ni makubwa sana, ni mengi kweli kweli. Sawa? Unapandisha. Hii ndio neno langu kila siku, usijidharau. Sawa? Waman yahun yashuli bwana, waman yahun yashuli, makini yashul.
يسهل الهوان عليه يسهل الهوان عليه. Ndio,
Waman yahun yashul, lakini kwa sababu kuna alifu na lam unasemaje?
ndio, yashul الهوان عليه.
Itikau sakin. Waman yahun yashulil hawanu alaihi wama lijurhin bimayitin ilamu. Aliokufa uwezo kama analalamika aliokufa anaumwa na kidonda bwana, kidonda kinauma hichi wakati upo kwenye janeza. Kwa hiyo usijidharau kwamba hifadhi baikuni. Mfano unaambiwa tumie baikuni, nayo baikuni yangu. Ukitoka hapo tunavyo vitabu vingine vya hadithi nyingi tu katika manhaji yetu sisi hapa tunavyo vitabu vya musola hadithi ambavyo tumeviweka kwa ajili yenu nyinyi, ili mkiondoka mkasome vingine huko. 62 katika manhaji ofisini. Yaani watoto hapa wasome vitabu 62 tofauti tofauti, tunabadilisha afkari, unakwenda mbele. Sawa sawa bwana. Neno langu Wewe jua, alafu na ndugu yako hakikisha bwana, hii unajua hii, njoo soma. Utaona mnapunguza mchezo kweli, mtaweza kufanya mazoezi vitu vingine, lakini ukiona umejiwekea malengo ili jambo, baada ya muda mfupi nao unaitwa shekhe, unaitwa mwanachuoni, unaitwa imamu unavyotaka, au mwenyewe unaamua tu fundi cherehani, lakini elimu yako unafanya unayo, sio mjinga, sio jahili. Upo? Haya, wallahu wa rasuluhu alam.